Mtazamaji, umekuwa ni mwaka wa ndondi nchini Kenya. Ninapozungumza kuhusu mwaka wa ndondi, nakumbuka mwezi Septemba Fatuma Zarika alifanikiwa kuhifadhi taji lake la Super Bantamweight baada ya kumbwaga Yamilet Mercado kutoka Mexico. Pia kwa mwaka mzuri kwa ndondi, sio pekee katika kanda Afrika Mashariki, kwa mwezi huo huo, mwezi wa Septemba, anajulikana kama Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania aliweza kuchukua ushindi katika pigano ambalo bila shaka hakuwa anapigiwa upatu nchini Uingereza dhidi ya Sam Eggington na kuweza kuchukua taji lake la kwanza la uzani wa Super Welterweight. Bila shaka tunapozungumzia ndondi, pia ndondi nchini Kenya inafahamika kwa urefu na mapana, na hii leo katika Zilizala Viwanjani tunakujia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa, katika uwanja wa Mbuzi eneo la Mombasa. Bila shaka unaofahamu uwanja wa Mbuzi, historia yake ni refu, ni sehemu ambayo imekuza talanta za michezo, hasa talanta za soka kutoka sehemu ya pwani na pia sehemu hii ya Mombasa, sehemu ambayo kulingana na historia zamani ilikuwa ni sehemu ambapo mbuzi walikuwa wanatulia hapa katika sehemu hii, maanake ulikuwa ni uwanja lakini ulikuwa haujawekwa vizuri. Kisha baadaye gavana wa kaunti ya Mombasa akaja akautengeneza ili kusaidia katika ukuzaji wa vipaji vya kandanda katika eneo la pwani na eneo pia la Mombasa. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2018. Naitwa Abula Ahmed. Kama ilivyo ada, siku ya Jumamosi tunajaribu kubadilisha mazingira Zilizala Viwanjani, na tulikuahidi kuwa tutakuja sehemu iliyo karibu nawe. Tumekwenda katika sehemu mbalimbali. Hii leo tuko katika kaunti ya Mombasa na tuko hapa ili kuangazia mkondo wa tatu wa ligi ya ndondi nchini Kenya. Manake umeingia katika raundi ya tatu, kuna mapigano ambayo yameandaliwa. Mechi zilianza hapo jana, kulikuwa na mapigano kadhaa. Leo pia kumekuwa na mapigano na kesho itakuwa ndio tamati. Ili tujumuike na wanandondi na pia waandalizi wa mashindano haya nchini Kenya, ikiwemo KB ambayo ndio shirikisho la ndondi nchini Kenya. Tutajumuika nao baadaye baadaye, lakini mwanzo kama ilivyo ada tupate kimbwanga cha siku. Nimemzungumzia Hassan Mwakinyo, na hasa baada ya kushinda pigano lake dhidi ya Sam Eggington alikuwa na mkalimani wake, na ni mtu ambaye bila shaka alimwongezea sifa zaidi Hassan Mwakinyo na pia yeye mwenyewe, na unafaa kuwa na mkalimani kama huyo hapa. Tazama.
The Kell Brook fight go, Hassan? How does that go when you fight him?
Where is it again?
Anakuuliza Kell Brook unamwonaje?
Kell Brook namuona ni bondia ambaye yuko katika nafasi ambayo hana uwezo nayo. Kell Brook ni bondia ambaye anaweza kumpiga kiurahisi kuliko hata yule niliocheza naye leo.
Yeah, Kell Brook, I've seen him. I've seen how he fights, and I've seen. But my target is not Kell Brook. I will go to Amir Khan. After I'm taking Kell Brook, I'll go to Amir Khan.
Talk me through the fight with Sam Eggington. How did you get the knockout? Talk me through the tactics.
Kwa nini umpiga piga vipi huyo?
Nimetrain sawa, power, technique na skills za kutosha zimenifanya kushinda hii fight, kwa sababu yeye kwa kuwa ni bingwa amecheza kujiamini sana.
Yeah, this guy came there with a full confidence. He thought that it's just going to be an easy fight for him. So he got what he deserved. This is all about boxing, man. So let him go back.
Na mtazamaji ni mkalimani, hata mimi pia ningempata, angenisaidia pakubwa katika kazi yangu. Moja kwa moja tuanze na taarifa ya kwanza. Kumbuka ni weekend ambayo kutakuwa na fainali ya mwisho katika soka nchini Kenya, fainali ambayo itazikutanisha timu mbili, Sofapaka na Kariobangi Sharks, fainali ya ngao ya FKF ambayo itachezwa hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Kabla hiyo pia kutakuwa na mechi kati ya mabingwa watetezi AFC Leopards na Ulinzi Stars ili kuangalia nani atamaliza katika nafasi ya tatu kwenye mashindano hayo. Hii leo tumekuwa na nafasi kutangamana na timu ya Sofapaka wakiwa wanajiandaa kwa fainali hiyo, na hii hapa kauli ya mkufunzi na pia wachezaji.
Kila mtu amejitolea kabisa. Kama sisi madefender tumejua kwamba kazi ni ngumu, na hiyo kazi ngumu si ukapenda. Saa zingine si hutumia ile nia yetu ya kisoja, naambia kwamba usipopita hapa leo watu wataumia. So pia sisi tumejitayarisha vyema, defense yetu iko sawa, tumejua ni kwamba ni kazi na tuko tayari.
We have one of the top players, most of the top players in Kenyan Premier League, and also players with experience. So we're not going to underrate K-Sharks. They are worthful opponents because they're in the final. So we just wait for the 90 minutes, and I believe that the one who put in the job and the work and the well execution is going to win the day.
Kweli hii ni fainali, lakini upande ya kipa sina wasiwasi kwa vile kipa ambao wako, kwa mfano kama Kasaya ni mzuri kama vile Kigonya. Kwa hivyo upande huu sina wasiwasi, na nimeweza kuona kwa mazoezi ametrain vizuri, yuko tayari. Kwa hivyo najua atafanya kazi ambayo anastahili kufanya kesho.
Naam, ni kauli ya Sofapaka. Kumbuka Sofapaka ni mabingwa mara mbili wa ngao ya FKF. Ni taji ambalo limebadilishwa majina kutokana na ufadhili, taji ambalo ling'oa nanga mwaka 1964, nadhani kwa mwaka mmoja baada ya Kenya kujinyakulia uhuru. Sofapaka wameshinda taji hilo mwaka 2010 na pia mwaka 2014 na wanaari kuwa watashinda taji lao la tatu. Napozungumzia mataji, kuna mataji pia katika mchezo wa ndondi, na hii leo tuko katika kaunti ya Mombasa ambapo mkondo wa tatu wa mashindano ya ndondi ya kitaifa unaendelea. Mashabiki wamejitokeza kiasi cha haja ili kufuatilia mapigano haya, na hivi sasa anajiunga na mwenyekiti wa chama cha ndondi nchini Kenya Bwana John Kameta ili atueleze kuhusiana na mashindano yamekuwa vipi tangu siku ya jana. Kameta, karibu kwenye KTN News, karibu kwa Zilizala Viwanjani. Mombasa hali imekuwa vipi?
Boss, unaona hali ni safi sana. Tumepunguza temperature kidogo, ndio kwamba nyinyi watu wa bara kidogo msiumie, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tushukuru sana kwa hapa leo, nanyi KTN mmepatia support. Unaona mchezo umekuwa hali ya juu, mashabiki wa Kongowea hapa panaitwa Kongowea uwanja wa mbuzi. Yaani zamani hapa huu uwanja ulikuwa ni mbuzi wanalala hapa, wanajiendesha wenyewe, hakuna mtu anawalinda, lakini wataenda wale sima huko na warudi hapa hapa, ndio chanzilisha uwanja mbuzi. Kwa hivyo tumeleta huu mchezo hapa mkondo wa tatu ambao umeleta timu 13. Sponsor wetu alijiondoa, lakini nashukuru Maulana kwamba tunang'ang'ana tu. Tumekuja hapa Kongowea, tumekuwa na ahadi ya partnership na kaunti ya Mombasa, lakini ahadi hiyo kaunti ya Mombasa kupitia waziri wa spoti akaingia mitini kama kawaida, lakini tumejisatiti tukalipa uwanja hapa. Mimi nataka kutuma salamu kwa Joho, rais wa Mombasa, tafadhali asikubali sports iende chini kupitia kwa watu ambao wataka kuwajibika. Ahadi ni kitu kikubwa sana katika mchezo. Kwa hivyo tukipitia hapo ni kwamba timu ni hizo 13. Mombasa imewakilishwa na timu mbili, yaani Kongowea, na imewakilishwa pia na Coast Combine ambao wanafanya vizuri sana leo. Naona wameingiza karibu watoto wanne katika semi finali, na ni furaha kuona kwamba katika mimi ni kiongozi sasa hivi wa boxing, lakini nimetangaza rasmi, na hii ni muhimu sana Wakenya wajue. Nimetangaza sasa rasmi kwamba mimi sitawania wadhifa wangu kwa ule ushindani ama election inakuja tarehe 16 mwezi wa 11. Kumekuwa na group mbili ambazo zinatetea huo uongozi, ambapo mimi nataka kuwa support wote, nione kwamba may the best person win, kwa sababu huu ni mchezo. Wamekuwa na shida ya kusukumana kikotini kwenda hivi, lakini hatuwezi kwenda makotini kwa mchezo wa ndondi. Tunataka kwenda kotini kwa masuala mengine. Lakini hata hivyo mimi yani nimejaa na furaha kwa sababu labda hii ndio mechi zangu za mwisho kama rais wa chama cha ndondi, na imekuja hapa Kongowea, mahali ambapo mimi nimekulia. By the way, Abula, usifikirie mimi nimekulia Nyali bana. Mimi nimekulia hapa Kongowea, hapa mtaani, maili kidogo tu hapa. Kwa hiyo mimi nakukaribisha Mombasa pia tuangalie mchezo vile unavyoenda, na pia kama una maswali mengine mimi nitakujibu.
Imekuwaje? Asante sana kwanza kukaribisha Mombasa. Najua ni kilomita chache kutoka hapa na nyumbani nilikozaliwa Kilifi. Tuzungumzie kuhusiana na usimamizi wako katika ndondi. Najua kumekuwa na changamoto licha ya hivi sasa kuwa watu walikuahidi kuwa watakusaidia katika mashindano haya, lakini mwisho wakakukwepa. Hali imekuwaje katika usimamizi wa ndondi katika kipindi ambacho umekuwa katika uongozi?
Imekuwa ni pata ni kushike. Unakumbuka Rio ambapo mimi na wenzangu kina wa federation zingine tulisimama kidete tukasema kwamba tutabadilisha katiba ya National Olympic Committee. Na ilipofika wakati wa Rio, kwa sababu mimi nilikuwa na agitate National Olympic Committee constitution ibadilishwe, mimi nikakatwa na nikaingia kwa ofisi ya championi wetu Kipchoge Keino, nikamwambia masuala yanayotokea hapa yataibuka makubwa sana zaidi. Mimi sports ninio wakasema kwamba wakatoa kauli kwamba mimi siwezi kwenda na timu Rio, lakini Rio sasa imeanza kuchamka. Yangu ni kusema hivi, na mheshimu sana Haji.
DPP amefanya kazi kubwa. Mimi nafurahia sana Rais wa Jamhuri wa Kenya vile wamefanya kuwa kumpatia free hand na kufanya kazi mzuri, lakini kumetokea kasoro kidogo. Mimi naona hili swala la wabunge kuingilia kati kusema huyu ni mtu wetu, amekuwa kinara, amekuwa hivi, asipelekwe kotini afanye ushahidi, hii itaharibu hii barabara ya kuleta ukamili katika mambo ya hapa Kenya. Na kama Kipchoge atakuwa yeye haachiliwe kwa sababu yeye ni nani wala ni nani, lakini naomba asifanye witness, kwa sababu akifanywa state witness ataharibu hii kesi. Kwa sababu gani nasema hivi? Yeye amefanya kazi kwa ukaribu sana na wale wameotajwa, ambaye alikuwa Secretary General, Assistant Treasurer, Soi. Ni ngumu sana yeye kusimama na kutengezea serikali kesi yao. Mimi namheshimu sana aliyekuwa rais wa NOC, lakini hiyo move sioni kama italeta mambo.
Asante Bwana John Kameta, umefika. Tutajumuika naye baadaye ili tuangalie kuhusiana na mashindano haya na pia wasimamizi na pia tujumuike na baadhi ya wanabondia ambao wanashiriki katika mashindano haya. Na mtazamaji, hii leo kama nilivyokuarifu awali, tuko katika uwanja wa Mbuzi na Bwana Kameta amekuelezea historia ya uwanja wa Mbuzi. Manake najua watu wanajiuliza kwa nini kunaitwa uwanja wa Mbuzi na hali ilivyo, manake mandhari ni mazuri, zulia ni jipya, ili ukiangalia sehemu ambapo mashabiki wamekaa ni sehemu ambayo imetengenezwa iko nadhifu. Tuzungumzie ama nirudie kuhusiana na ratiba ya michuano ya ngao ya FKF. Kumbuka kuna mechi mbili ambazo zitachezwa hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Mechi ya kwanza ambayo itaanza mchana itakuwa ni dhidi ya mabingwa watetezi AFC Leopards, mabingwa mara 8 wa ngao Ingwe, ambao wataingia uwanjani kupambana na Ulinzi Stars, mechi ambayo itachezwa katika uga wa Kasarani mida ya mchana. Kisha baada ya hapo itakuwa ni zamu ya fainali, zamu ya kujua mbivu na mbichi, nani ataibuka na taji la ngao mwaka 2018. Kariobangi Sharks ambayo itakuwa ndo mara ya kwanza kama watashinda taji hili. Kumbuka waliingia fainali mwaka uliopita wakatandikwa na AFC Leopards dhidi ya Sofapaka ambao wameshinda taji hili mara mbili, mwanzo mwaka 2010, pili ikiwa ni mwaka 2014. Kwa hiyo bila shaka kutakuwa na kivumbi katika uwanja wa Kasarani hapo kesho. Tuangalie siku ya kuzaliwa hii leo, ni wanamchezo gani ambao wamezaliwa siku kama leo kabla ya kwenda madukani.